Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba huduma ya kitaifa ya polisi imeweza kufanya mabadiliko kupitia Inspector General wa Polisi Mheshimiwa Japhet Koome ameweza kutangaza mabadiliko haya mapya katika huduma ya polisi, na dhumuni ama sababu kuu ya mabadiliko haya ni kwa ajili ya kupambana na waandamanaji siku ya kesho katika maandamano ambayo yataweza kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Hii ni kutokana na kauli ya siku ya jana ya kwamba hakutaweza kuwa na maandamano siku ya kesho, na kulingana na vyanzo vya kuaminika vya habari vimeweza kubaini ya kwamba kutokana na maandamano ya hapo awali, taifa hili la Kenya liliweza kupata hasara kubwa, tukio ambalo hawangependa liweze kutokea katika maandamano ya siku ya kesho. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mkuu wa zamani wa kitengo cha polisi cha kupambana na ugaidi Gideon Nyale Muga ameweza kubainiwa kuwa yeye ndiye ataweza kuwa na wadhifa mpya katika operesheni ya kaunti ya Nairobi kuwa polisi mkuu huko jijini Nairobi. Na miongoni mwa mabadiliko mengine yaliyoweza kufanyika ni kutokana na polisi walioko katika kaunti ndogo jijini Nairobi maarufu kama OCPDs, wakiwemo maeneo ya Kilimani, Embakasi, Njiru Kati na Dagoretti. Na ikumbukwe hapo awali aliyeweza kukabidhiwa wadhifa huu mpya aliweza kuhudumu kama mdogo wa IG Japhet Koome. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu mabadiliko haya mapya ambayo yameweza kutekelezwa? Yataweza kuzuia kweli maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ama maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga yataweza kuendelea kama ilivyokuwa imeweza kupangwa? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.